Umeona faida ya utangamano wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, yani EAC? Je, umeona faida ya utangamano wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki? Unaweza kushiriki kwenye swali letu hili la Twitter poll kwenye @KTN News Kenya ama ukipenda @AliManzu, na bila shaka tutakuwa ni wenye kushirikiana katika kufanikisha kipindi hiki, hususan tukipata hoja zenu, na vile vile kwa yoyote mwenye swali kwenye wageni wetu kuhusiana na mada hii pia unaweza kulirusha. Naam, karibu tena mtazamaji. Jumuiya ya Africa Mashariki ni jumuiya ambayo imekuwepo na inatambulika vyema na ina mshiko sana. Hivi sasa basi ningependa kuchukua fursa hii na kuwakaribisha wageni wetu ambao tulionao siku hii ya leo. Niko na Profesa Chacha Nyaigoti Chacha ambaye yuko hapa jijini Nairobi na vile vile mwanahabari na vile vile mchanganuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa, hususan masuala ya mahusiano ya kimataifa. Rashid, asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Muungano, labda tukianza nao kwa Profesa, Muungano wa Africa Mashariki hali yake ikoje kufikia sasa, hususan katika swala hili la biashara na kadhalika?
Hali yake ina utata kidogo. Wakati mwingine huwa kuna changamoto ambazo wanakabiliana nazo, hasa inapokuja kwamba maamuzi mengine yanafanyika kinyume na makubaliano ambayo tayari yalikuwa yanatakiwa kuongoza namna ambavyo viongozi wa Afrika Mashariki wanashirikisha wananchi wa Africa Mashariki katika kupata faida kuu kwa kufanya biashara nje ya nchi zao za mwanzo na kuweza kusambaza bidhaa zao katika nchi zote za Africa Mashariki. Lakini naona ni kama wakati mwingi huwa kuna utata kwa sababu bado tuna kasumba ile ya zamani ile wakati mwingine ya kila mtu kupalia makaa kwenda upande wake.
Umetaja sera ambazo umetaja changamoto za maamuzi, wakati ambapo inapofahamika muungano wenyewe umebuniwa kulingana na sera katika mataifa wanachama. Hivi ina maana kwamba mataifa wanachama na viongozi wake wanapuuza hizi sera katika kuangazia baadhi ya maamuzi ambapo yanaleta changamoto?
Ninafikiri wanapuuzia kwa sababu ya ukosefu mmoja kwamba baada ya makubaliano haya na baada ya sera hizi na baada ya sheria mbalimbali kuwekwa pamoja na kukubaliana, nchi hizi hazina namna ambavyo zinawajibisha nchi mojawapo ambayo haitii majukumu na maazimio yale ambayo yameainishwa katika hizo sera. Na nafikiri hiki ndicho kizungumkuti katika harakati zote hizi tunazozungumzia za mahusiano ya kibiashara kati ya nchi za Africa Mashariki katika jumuiya.
Vyema kabisa. Rashid Chilumba, sijui kama unaungana na maoni ambayo yametolewa katika swala hili ambalo tunaloanza kuzungumzia la Jumuiya ya Africa Mashariki, kwamba baadhi ya viongozi huwa wanapuuza sera tu.
Nakubaliana kwa sehemu na profesa kwa sababu tutakumbuka matatizo kama haya ambayo yanajaribu kuyaainisha ndiyo yalisababisha Jumuiya ya Africa Mashariki ya mwanzo ile ikavunjika mwaka 1977, na hata iliporejea wakati ule mazungumzo yalipofanyika mwaka 1999 na baadaye makubaliano yalipofikiwa kwa maana ya kutia saini mkataba wa kuanzisha jumuiya mpya ya Africa Mashariki, nchi hizi tatu zilijaribu kutafuta mfumo mpya utakaosaidia kuondoa changamoto zilizokuwepo kabla kwa kutengeneza vipindi vinne vya kufikia shirikisho la Africa Mashariki, kwa sababu lengo kimsingi jumuiya hii inalenga kufikia shirikisho la kisiasa, kwamba baadaye nchi hizi ambazo sasa ziko sita ziweze kuwa na rais mmoja na utawala wa aina moja. Sasa wakakubaliana kwanza ni vizuri waanze na jambo la chini kabisa, kwanza kutengeneza mifumo ya pamoja ya ushuru wa forodha kwa maana ya custom union, alafu baadaye wawe na soko la pamoja la bidhaa, kwamba kuwe na uhuru wa shughuli za biashara, taaluma za watu kuhama kutoka nchi moja kwenda nyingine bila kutumia nyaraka nyingi. Halafu tatu ndio hichi kinachozungumzwa sasa, ambapo itifaki yake ilikwisha sainiwa, itifaki ya kuwa na sarafu ya pamoja ambayo nafikiri tuna miaka kama miwili tu imebakia, kwa sababu ni 2023 tunataka kuwa na sarafu ya pamoja, maanake kila nchi iwe sarafu yake, alafu tuwe na shilingi ya Africa Mashariki. Na mwisho Ni shirikisho la Afrika Mashariki. Sasa tatizo limekuwa, tumekuwa na jumuiya ambayo haina vyombo vilivyo na nguvu kama tulivyo katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Tunazo nchi na serikali zinazoongoza mataifa ambayo hayana mifumo ya kitaasisi. Ndani wenyewe wanashindwa kushughulikiana katika masuala chungu nzima, rushwa, masuala ya ubadhirifu, masuala ya kusimamia kile kilichokubalika katika majadiliano ya serikali ama na bunge. Sasa tatizo hilo hilo pia unaliona ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba unayo jumuiya, unayo secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, unazo vikao vya ngazi ya juu kwa maana vikao vya mawaziri wa Afrika Mashariki na kikao cha wakuu wa nchi wa Afrika Mashariki na wajumbe wengine ama na ofisi nyingine zinazofanya kazi chini ya secretariat na vyombo vingine ambavyo vimeainishwa chini ya mkataba, lakini havina nguvu ya kufanya chochote ikiwa makubaliano yaliyofikiwa na nchi wanachama hayatatekelezwa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa inayokabili nchi za Afrika Mashariki. Ni mpaka hapo zitakapofanikiwa kuondoa hicho kizungumkuti, kwamba kama tumekubaliana kufanya kadha kadha kadha, basi lazima kuwe na chombo kilicho na nguvu, ama kama ni bunge, ama kama ni hiyo secretariat inaongozwa na katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ama kama ni hizo idara zilizo chini ya secretariat, ama kama ni baraza la mawaziri wa Afrika Mashariki, ama ni mkutano mkuu wa wakuu wa nchi wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo kama hauna vyombo ambavyo vinaweza kushinikiza utekelezaji wa maamuzi, unabaki hivi tabia ya kutupiana mpira, mmekubaliana, baada ya miezi mitatu kila mtu anachukua upande wake.
Vyema kabisa, asante sana Chilumba. Tutazidi zaidi kudidimia ndani kuangazia baadhi ya masuala ambayo umezungumzia, ikiwemo moja hasa ile swala la ule ushuru wa forodha. Je, kuna uwezekano wa kupatikana, alafu pia kuainishwa ushuru ule katika mataifa haya, na pia swala zima ambalo amelitaja hapo kuhusiana na kuwepo na sarafu moja ambayo tumesalia na miaka miwili tu kabla ya azma hiyo kupatikana. Twende moja kwa moja viwanjani tumpate Beki akiwa sehemu ya Gikomba pale, atuelezee ambacho anaendelea kupokea hivi sasa. Beki, na kurudishia upande wako huko hapo Gikomba.
Asante sana Manzu, nashukuru kwa muda huu. Kama ulivyotueleza hapo awali, tuko katika soko la Gikomba. Nitakuwa nikiongea na wakazi hapa na pia wafanyabiashara sana sana ambao wako hapa kutoka nchi tofauti, lakini hivi sasa kuna wale ambao wametoka nchi ya Kenya. Ningeomba msonge nyuma, songeni nyuma tafadhali, songeni nyuma kabisa. Ambao wametoka nchi ya Kenya na pia kuna wengine ambao lakini wamekuwa wakifanya biashara na wale wafanyabiashara ambao wametoka nchi za jirani ambazo ziko katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kama ulivyosoma hapo awali, je, umeona faida ya utangamano wa mataifa ya jumuiya ya Afrika Mashariki? Ndilo swali ambalo tunakuuliza. Unaweza kututumia jumbe fupi kwa nambari 22155 na nitaweza kusoma jumbe hizo. Utueleze kama umeona faida ya utangamano wa mataifa ya jumuiya ya Afrika Mashariki, na kama hujaona faida, ni changamoto zipi ambazo zinakumba utangamano huo? Tueleze ni jinsi gani ambayo tunaweza kunuisha utangamano huo. Tutaweza kuongea na mmoja wao, naomba kuongea na mmoja. Jina lako?
Lawrence Patrick Shirima.
Nani? Lawrence.
Lawrence Patrick Shirima.
Niangalie. Lawrence, umekuwa ukifanya kazi hapa kwenye soko hili la Gikomba. Hivi wewe ni Mkenya ama wewe ni wa kutoka nchi gani?
Mimi Mtanzania halisi.
Wewe ni Mtanzania. Unaona kama kuna utangamano wa nchi hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kibiashara?
Kibiashara tuko sawa na tunashukuru Mungu, japo tunaomboleza, lakini hayo yote sababu ya Mungu ndiye anajua yote. Yeah.
Poleni sana. Unafanya biashara gani hapa katika soko hili la Gikomba?
Ni haso, ni kuhaso tu. Yeah.
Imekuwa rahisi kwako kuja kufanya kazi huku Kenya, kufanya biashara yako huku Kenya imekuwa vipi?
Inatupeleka vizuri, tunashukuru sababu ni kutafuta riziki ya kila siku. Yeah.
Kwa hivyo ni rahisi kuingia hapa na kufanya biashara. Nieleze, nataka unieleze kwa details.
Nakuelewa.
Unieleze biashara imekuwa vipi kufanya kazi wewe kama Mtanzania.
Biashara ni nzuri na tunaifurahia hii ya mtumba. Tumefanya kwa muda mrefu na tuone tashwishi yoyote, tunapenda umoja wa Afrika. Yeah.
Kwa hivyo umoja huu unafanya kazi hata hapa.
Unafanya kazi kabisa sambamba. Yeah.
Okay, asante sana.
Nashukuru.
Nashukuru Lawrence.
Asante.
Niongee na mwingine. Ameenda wapi? Karibia hapa. Jina lako?
Naitwa Mike Muturi.
Mike Mukiri, wewe ni wa kutoka nchi gani?
Not Mukili, Muturi.
Muturi.
Yeah.
Umetoka nchi gani?
Nimetoka nchi ya Nyeri.
Hapa Kenya umekuwa ukifanya kazi hapa katika soko hili la Gikomba. Umekuwa ukishirikiana na wale watu ambao wametoka, wafanyabiashara wengine wametoka katika nchi zingine jirani. Biashara imekuwa vipi? Unaweza sema biashara iko vipi na uhusiano wetu kama nchi na nchi zile ziko vipi?
Ya, tuseme kwa biashara saizi iko chini sana na kulingana vile nchi iko. So unaweza kuja pale ufungue kazi tena nchi una yani kulingana venye nchi iko unapata tu mambo iko chini sana.
Kuna zile bidhaa ambazo wewe unaenda kuchukua kutoka nchi jirani?
Mimi huchukua tu hapa Gikomba, naweza pata vile nachukuaga hizo vitu ziko juu kuliko vyenye nazoea mimi mwenyewe kuchukua, lakini kwa saizi biashara iko chini. Yeah.
Okay, asante sana.
Dereva wa pikipiki.
Mwingine ambaye naweza ongea na yeye,
Dereva wa pikipiki.
nieleze jina lako.
Jina langu mimi naitwa Simba mwenyewe FBI, na mimi hapo nyuma biashara ilikuwa smart sana, na biashara ilikuwa inafanya mzuri Kenya pamoja na Tanzania pamoja na vijana wetu wa Burundi na hao wengine wote, lakini kuna kitu kamoja kaliharibu, kale kakitu kalikuja kanaitwa corona, kakakuja kakatuzuia. Sasa hata saa hii unaweza shinda pale na pikipiki unaongoja mteja yaani kutoka asubuhi mpaka saa 4 ndio unabeba mtu mmoja, na unajua familia bado inatutegemea, na bado hata mahali tumetoka mahali tena bado unafaa utume kitu. Sasa hii shida ni iko, hata kama ni rais ama mtu mkubwa yote, wanafaa angalie ule raia mdogo vile anaumia na vile sisi wenyewe hawa ni mandugu zetu wa Tanzania tunawapenda.
Na unaposema biashara ilikuwa nzuri kabla ya corona, ilikuwa nzuri kivipi?
Na
Unamaanisha nini?
biashara,
Mlikuwa mnaenda nje kwenda kuchukua bidhaa, mlikuwa mnaleta bidhaa kutoka nje? Nieleze.
unajua wakati biashara iko mzuri, vijana wetu wa Tanzania wanatoka hapa wanakuja wanachukua kwa pikipiki yangu, wananiambia twende tuchukue biashara nini, twende tuchukue mabeli huko, tunachwende tuchukue mtumba pale Tao, tunabeba na hiyo sasa, labda tumesupport Muhindi, tumesupport mtu mwingine, kwa sababu tunanunua hizi maduka ziko pale Kirinyaga na Tom Mboya pale, hizo zote ni wote ni wa Kenya, ni Wahindi, wengine ni nini. Sasa ukiingia pale unanunua hizo ni tunaleta wapi hapa, tunaenda mpaka Isili. Lakini saa hii shida iko, ile shida ambayo iko juu biashara imefungana. Yaani hata wewe mwenyewe ukitoka hapa hivi hata unaogopa kuingia kwa nyumba kwa sababu pesa haitoki kama zamani. Pikipiki inakaa pale mpaka injini inapoa. Kama yangu unaona pale juu imepoa hivi.
Haya, nitaiona. Asante sana. Nashukuru kwa maoni yako. Basi samahani Manzu, unavyosikia wakazi hapo wanasema kabla ya corona basi ilikuwa biashara ilikuwa nzuri kabisa. Ukiangalia pale kuna huu muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ilikuwa iendeleze hata ile inaitwa market, ile soko likuwe kubwa zaidi ili tuweze kujumuisha nchi hizi sita ziwe ndizo soko, lakini inaonekana bado janga hili la corona pia limeweza kutuathiri kwa njia moja au nyingine. Nitaendelea kuongea na wakazi hawa kwako Manzu.
Asante sana, nimependa sana mojawapo kauli ya bwana mmoja hapo, anasema kwamba yeye anapenda sana muungano ubakie. Hilo ni swali ambalo bila shaka nitakuja kuliulizia baadaye kupitia wageni wangu, tuangazie baadhi ya vizingiti vilivyopo, kwa nini huu muungano unasonga. Hata hivyo, nakupeleka moja kwa moja, mwanahabari mwenzangu Hezron Kimari alitembea hadi sehemu ya Holili kule mpaka wa Kenya na Tanzania ulioko katika kaunti ya Taita Taveta na kuweza kutumia taarifa ifuatayo.
Naam, taifa la Kenya ni mojawapo wa mwanachama wa Muungano wa Afrika Mashariki na kaunti ya Taita Taveta, hasa katika eneo hili la Taveta, ni eneo mojawapo ambalo limepakana na taifa jirani la Tanzania, na vile vile pia ni sehemu ambayo pia kunayo barabara kuu inayounganisha taifa la Kenya na mataifa mengine katika Afrika Mashariki. Na tutakuwa tu tunazungumza na baadhi tu ya wananchi kutoka eneo hili la Taveta, pengine waweze kutuelezea uhusiano wa mataifa haya ya Afrika Mashariki unawafaidi vipi ama pengine unawaathiri vipi katika shughuli zao za kila siku. Hebu tusikie tu baadhi ya maoni ya wakazi wa eneo la hii hapa Taveta.
Muungano huu sioni faida yake, kwa maana sisi tukienda Tanzania ama jirani zetu ni mateso tupu, kwa maana huwezi kukuta unafanya biashara ng'ambo ile, lakini wao ukija hapa wana biashara wameweka maduka, vibanda wanazo.
Kwa maana kama mpaka kufungwa, hii vibanda viwili ni za Watanzania, na Tanzania huwezi kupata Mkenya na kibanda, unaona, wala biashara yoyote kwenda nduka kama hii hauwezi kuweka Tanzania, kwa sababu hawataki. Wanakwambia wewe ukilete tuuzie sisi tukae tuuze, wewe urudi kwenu, lakini wao wako huru hapa Kenya. Kwa hivyo huo muungano hata tuoni faida yake.
Mimi muungano huo wa East Africa mimi naunga mkono, kwa maana hata siku tukiwa na wagonjwa huku Kenya, tunaenda hapo Holili tunapata huduma, tunatibiwa kama si wa Kenya, tunapata msaada kule Tanzania. Hata tukienda kuuza, hata kama ni mkaa, unaweza ukauza Tanzania ukapata hela, na wakati si ni wa Kenya. Tunafurahia Tanzania pia kwa kutusaidia.
Sasa kitu ambacho mimi naomba katika serikali ya Uhuru Kenyatta, boda yetu hii soko la Taveta hapa mpakani, naomba hii boda ifunguliwe kwa sababu changamoto kubwa sana sisi, zile mali zikifika boda pale, ile kuvukishwa sasa ni mpaka zipigwe dawa, na mimi pia kama ni kupimwa, unasikia mali baada ya kwa iwe tengea saa 2 hapa inaingia saa 5 saa 6. Wale wateja ambao ndio yani tunawafikiria kwamba ndio yani watanunua mali, waga wameenda wote. Sasa kwa hivyo ni changamoto sisi ambao tuko nayo hapa sana ni boda ifunguliwe, yani tunaomba mipaka ifunguliwe. Tunapata shida sana sisi hapa, hatuna biashara.
Mali nyingi tunazopata sisi zinatoka Tanzania. Huku Kenya ni mali kidogo sana. Wakulima wakubwa wanatoka Tanzania. Hapa Kenya hakuna wakulima wakubwa, hasa ili eneo letu la sehemu za Taveta halina wakulima wakubwa sana ambao wanaolima vitu kama vile cucumber, passion ambayo nimeshikilia tunalishwa na Tanzania, cucumber tunalishwa na Tanzania, matunda mengi sana yanatoka Tanzania na vitu vingi sana vinatoka katika nchi jirani Tanzania. Kwa hivyo tunaomba serikali ya Kenya iweze kufuatilia, itafute urafiki wa karibu na nchi ya Tanzania, ikaweze kushikana ili tukaweze sisi wanabiashara wadogo kupata jinsi tutakavyoendeleza maisha yetu.
Na wananchi wa taifa la Kenya vile vile taifa la Tanzania wameweza kufaidika kufuatia muungano huu wa mataifa ya Afrika Mashariki, hasa katika swala zima la elimu, ambapo kwa sasa kunao wanafunzi wanaotoka taifa jirani la Tanzania na kusomea katika eneo hili la Taveta katika taifa la Kenya.
Hapa shuleni tuna wanafunzi 350 na Tanzania tuko na wanafunzi 45. Na wanafunzi wetu wa Tanzania, serikali imetupatia mikakati kuhusiana na janga hili la corona COVID-19, na tumepewa masharti kwamba wanafunzi kutoka boda Tanzania wakija huku Kenya lazima wapate vipimo na certificate za COVID. Na tumeshukuru wazazi wetu wa Tanzania wameweza kushirikiana na wahudumu wetu wa afya na viongozi wa afya katika boda yetu ya Holili.
Buje, and I'm in class 6 in Taveta Vision Academy. I'm from Holili. We pass through the border when coming to school, and we get tested after every 2 weeks. Getting tested, it pains sometimes, but because we love to learn and we want to get education, we always go to get tested after every 2 weeks.
Na hizo ni semi za baadhi ya wakazi wa eneo hili la Taveta katika mpaka wa Kenya na Tanzania, wakizungumzia baadhi tu ya faida ama athari za muungano wa Afrika Mashariki. Nikiripotia KTN News kutoka Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Jumuiya ya Afrika Mashariki inajumuisha nchi ngapi?
Nchi sita, yani Kenya, tuko na Tanzania, tuko na Uganda, tuko na Burundi, tuko na Rwanda na South Sudan.
Nchi tano.
Nchi sita.
Sita. Nchi tano.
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 Nani mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Uhuru Muigai Kenyatta.
Uhuru Muigai Kenyatta.
Magufuli.
Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya.
Uhuru Kenyatta.
Imba ubeti wa kwanza wa wimbo wa Afrika Mashariki.
Hiyo nitawatatiza kidogo.
Pass, pass.
Sijawahi sikia.
Pass.
Sijaisikia.
Hiyo sijui.
Bunge la Afrika Mashariki liko wapi?
Arusha Town.
Tanzania.
Linakutana Arusha.
Kenya.
Hiyo sijui.
Liko mjini Arusha.
Arusha, Tanzania.